Jana ni mazoea tu ya wananchi kuzoea kuchukua sheria mkononi. Ni mazoea tu ya wananchi wanaposikia jambo wanajipatia majibu wenyewe bila kusubiri maelezo sahihi kutoka kwa pande zote mbili za serikali. Kwa sababu hata maelezo ambayo nayaona yanazungumzwa toka jana kwamba si kuna watu wametekwa, si kuna watu wamefanywa hivi, ni maelezo ambayo sio sahihi.
Kuna mfanyabiashara ametekwa, lakini usahihi ni upi sasa?
Usahihi ni kwamba mipaka yote inakuwa ina kamati za usalama kwenye mipaka. Zile kamati za usalama za nchi zote, kama ni nchi mbili, kwa mfano kwa pale kuna nchi ya Tanzania na Kenya, zinawajibika kushirikiana kuhakikisha kwamba mipaka yote inakuwa salama, wananchi wa pande zote mbili wanafanya biashara zao vizuri, wanasafiri vizuri, ikiwa ni pamoja na kuwakabili wahalifu wa aina yoyote bila kujali wanatoka nchi gani, kwa sababu katika mipaka ile watu sio lazima watoke Tanzania na Kenya tu, wako ambao wanatoka pia nje ya nchi hizo, lakini wanapita kwenye maeneo hayo. Kwa kazi ya kamati za usalama kwenye mipaka ni kuhakikisha kwamba zinadhibiti uhalifu wa kila aina kwa kushirikiana baina ya nchi zote mbili, kwa maana ya Tanzania na Kenya. Kwa hiyo kilichotokea jana ni hali tu ya kuimarisha usalama mpakani, ambayo watu walioko pale badala ya kusubiri maelekezo ya serikali, maelezo ya serikali zote mbili, badala yake tu wakajitafutia majibu yao wenyewe na kuleta taharuki ambayo mwisho wa siku baada ya ukweli kujulikana watu walitulia na shughuli za mpaka zikaendelea.
Lakini mkuu wa mkoa, ukiwa wewe ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, umesema ni mazoea tu ya watu. Kuna watu wanashikiliwa kutokana na ghasia hizi ili iwe fundisho, lisiwe linatokea mara kwa mara kama wanavyosema.
Bado serikali inalifanyia kazi, kwa sababu inapotokea taharuki, wakati mwingine mkiendelea pia kuchukua hatua ngumu ngumu zaidi badala ya kuleta solution naongeza matatizo. Kwa wakati mwingine serikali inaendelea tu kutumia busara ili kuhakikisha kwamba inatumia njia za kidiplomasia kueleza wananchi changamoto zilizopo na mipango ya serikali zote mbili kurejesha utulivu kwenye eneo la mpaka. Lakini baada ya hapo serikali ina utaratibu wake wa kuwagundua, kwa sababu ukiangalia kuna video mbalimbali zinasambaa, kuna maeneo mengine kuna hata unaona askari kama alikuwa anarushiwa mawe. Vyombo bado vina nafasi ya kutafuta video hizo na kuzizoom na kuangalia, na mwisho wa siku kutafuta utaratibu mzuri zaidi wa hekima na busara wa kumpata mmoja mmoja. Kwa ujumla mpaka sasa hivi hali ni shwari na shughuli zinaendelea kama kawaida. Mpakani kumetulia, wananchi na wafanyabiashara mbalimbali wanaendelea kuvuka, wengine wanakwenda Kenya, wengine wanakuja Tanzania.